Haleluya, mtu wa Mungu, nakusalimia katika jina la Bwana na karibu katika kipindi chetu kizuri sana cha usiku wa kubadilisha matokeo. Kama ambavyo unafahamu, tunakuwepo hapa kila siku ya Ijumaa usiku kuanzia saa 3 kamili, na kwenye kipindi hiki mkono wa Mungu huwa ni mkubwa sana kwa ajili ya kufungua maisha yetu, kwa ajili ya kututoa kwenye maangamizi ya nguvu za giza, kwa ajili ya kutupa maarifa yatakayotusaidia kwa ajili ya wakati huu tunaoishi na wakati ujayo, kwa ajili ya maisha yetu kuwa mazuri na kuendelea kumcha Mungu siku zote. Sasa Bwana, nataka nikukaribishe kwenye ibada yetu nzuri sana, lakini pia nikukumbushe ya kwamba tarehe 24 na tarehe 25 ya Jumamosi na Jumapili tuna kongamano letu zuri sana la mahusiano. Na kama unatufuatilia kwenye social media zetu, natumaini utakuwa umeona matangazo mbalimbali, sana sana Instagram. Mtumishi wa Mungu anatuma matangazo mbalimbali na WhatsApp huko tunatuma matangazo mbalimbali, na ukiangalia kwenye page yetu ya Instagram, mkono wa Mungu umezidi kuwa mkubwa kwenye ibada zetu ambazo zinafanyika kila siku. Watu wanapata kazi, watu wanaponywa magonjwa, watu wanapata kibali, kama ambavyo tunatembea na neno letu la mwaka na kutembea na kibali kisichozuilika. Sasa ndugu unayenisikiliza, niko hapa kwa ajili ya kukaribisha, na mtumishi Minister Mocky amekwisha kufika kwenye madhabahu yetu hii ya online. Na kabla sijamkaribisha, nipende kukukumbusha ya kwamba kwenye kongamano letu la tarehe 24 na tarehe 25 kuna maelekezo ambayo mtumishi amekwisha kusema. Sitataka kuyaongelea sana, nitataka yeye atakapokuja atayazungumza. Lakini pia unajua kabisa kuna siku ambayo ameagiza unakuja na meza yako ya Bwana, utakuja labda na mkate, utakuja na maandazi, chochote utakachokibeba, kutakuwa na kushiriki. Na tunaposhiriki meza ya Bwana kuna vitu vingi vinatokea. Lakini pia ametoa maelekezo mbalimbali, na kwenye makongamano haya amesema kutakuwa na ibada maalum ya kafara, kupiga kafara za kichawi. Sijajua tunaposikia neno mahusiano unawaza nini, lakini mahusiano ni makubwa zaidi ya mahusiano tu ya ndoa. Kuna mahusiano yako na uchumi, kuna mahusiano yako na familia, kuna mahusiano yako ya kubarikiwa na ya kuendeleza. Yaani mahusiano ni makubwa sana. Sasa mtumishi wa Mungu, kama ambavyo Roho Mtakatifu amempa hili neno, ndio maana amesema hili kongamano la mahusiano, amesema usikae tu kwenye habari ya kufunga ndoa, usikae tu kwenye habari ya kuwa na mchumba, usikae tu huko. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kukifanya. Kuna mahusiano yako wewe na mzazi, kuna mahusiano yako wewe na Mungu, mahusiano yako ya vitu vingi sana. Sasa tuone ambavyo kitu ambacho Roho Mtakatifu amekusudia kutuambia usiku wa leo. Lakini kabla sijamkaribisha mtumishi wa Mungu, nipende kukukumbusha kwa habari ya ibada iliyopita. Tulikuwa na ibada nzuri sana ya ibada ya nyumba kwa nyumba, lakini kabla ibada ya nyumba kwa nyumba ambayo ilianza saa 7 mpaka saa 12, tulikuwa na ibada nzuri sana ya wasichana, wa ibada nzuri ya wanawake. Lakini wanawake na watu wengine wote waliruhusiwa kuja, na mtumishi wa Mungu aliweza kutuelekeza namna ya kukaa mbele za Bwana ili kupata mahitaji yetu, na alielezea sana. Kama ulikuja kwenye ile ibada, najua utakuwa ulibarikiwa. Lakini pia aliongea kwa habari ya wanaume, ili uwe mfalme, ili uwe kiongozi, kuna vitu gani ambavyo unapaswa kuvifanya. Lile somo lilinishangaza sana. Najua mara zote tumekuwa tukifikiri labda Mungu anasema na sisi sana kwa habari ya wanawake, lakini ukisikiliza sana mwanaume, ukisikiliza sana kijana unataka kuwa kiongozi, ukisikiliza sana mtu mzima, ukisikiliza sana baba, ukisikiliza sana mama wa leo ambaye Mungu amekupa neema ya kuwa na kijana mtoto wa kiume, utaangalia ni namna gani uweze kumpitisha mtoto katika hiyo mifumo. Kama ukufanikiwa kusikiliza, ninakushauri urudi uone namna ambavyo Mungu aliweza kusema na sisi. Lakini pia kama unafuatilia hizo ibada zetu, utagundua sasa hivi Roho Mtakatifu kuna namna anataka kuongea na sisi, kuna namna amebadilisha utaratibu wa kusema. Unajua tunakisema kile kipindi labda alikuwa anatupamba, anapita juu, lakini sasa hivi anakuelekeza ili upate A unatakiwa kufanya hivi, ili ufanikiwe unatakiwa kufanya hivi, ili uishi hivi unatakiwa kufanya hivi. Lakini ili ubaki kwenye situation uliopo, kuna vitu anaelekeza unatakiwa kuvifanya hivyo hivyo unavyovifanya. Alielekeza kitu kizuri sana. Ninakushauri ndugu ambaye hujasikiliza, iwe ni binti, iwe ni kijana, iwe ni baba, rudi kwenye ile session jamani, ni nzuri sana. Mtumishi wa Mungu alipita kwenye Zaburi ya 31. Siku zote tunasikia kwa habari ya mwanamke mwema, lakini kuanzia mstari wa kwanza alielekeza Mithali 31.
Samahani, ni Mithali 31, sio Zaburi. Alielekeza, ukianzia mstari wa kwanza utaona namna ambavyo alimwelezea kijana huyu. Ni mama alikuwa anaongea na kijana wake, ili uwe mfalme. Tunapotamka mfalme unaweza kusema mimi niwe mfalme wapi? Ili uwe rais basi, ili uwe waziri, ili uwe mbunge, ili uwe kiongozi katika kijiji chako, ili uwe kiongozi kwenye familia yako. Kuna vitu utakiwi kufanya na kuna vitu unatakiwa kufanya. Lakini ili uwe maskini, ili uwe ombaomba, ili uchekwe na watu, ili ubaki kwenye dhiki yako, kuna vitu utatakiwa kufanya na utaendelea tu kufanya. Yani wewe ni kuchagua unataka kukaa katika kundi lipi. Lakini baada ya hapo akatuelezea wamama, wasichana wa kike, wabinti wadogo tunaozidi kukua na ambao tumekuwa, ili uweke mambo yako katika utaratibu mzuri na uendelee kufurahia kesho yako, uendelee kufurahia maisha ambayo Mungu amekupa, uendelee kufurahia maisha ya wokovu wako. Kuna vitu mwanamke unapaswa kuvifanya, lakini pia ulazimishwi kama utakataa. Lakini pia kama unataka kufurahia, kutembea na hiki kibali kisichozuilika, kuona hiki chanzo cha mafanikio, kupata pesa unazozitaka, Mungu kujibu bajeti yako ambayo unaiombea, Mungu kukupa familia unayoitaka, rudi kwenye ibada. Utashangaa sana namna ambavyo Roho Mtakatifu aliweza kuzungumza na sisi. Lakini baada ya hapo, nenda kasikilize ibada nyingine ya pili. Pia tulipata nafasi ya kutembea kwenye madhabahu ya kibali kisichozuilika. Sasa ngoja nimkaribishe mtumishi wa Mungu, yuko hapa tayari na ataenda kusema na wewe vitu ambavyo Mungu amemtuma leo ili aweze kusema na maisha yetu.
Amen. Naomba tumshukuru Mungu, alafu tukishamshukuru Mungu tutaingia kwenye session inayofuata.
Amen.
Baba, tunasema asante kwa ajili ya usiku mzuri ambao umetupa.
Amen.
Moja kati ya usiku wa mwisho ambao hatutapata changamoto tena kwenye mahusiano.
Amen.
Asante kwa ajili ya dimensions ambazo utatupeleka. Asante kwa ajili ya namna ambayo utasema na sisi. Asante kwa ajili ya namna ambayo utatusaidia na utatushangaza sana.
Amen.
Usiku wa leo Mungu ninakushukuru kwa sababu hata sisi tunajua kuna kitu kitabadilika.
Amen.
Na kila anayesikiliza anajua kuna kitu kitabadilika kwenye maisha yake.
Amen.
Aliyekuwa na huzuni utampa furaha.
Amen.
Aliyekuwa na changamoto utampa njia ya kutokea.
Amen.
Aliyekuwa na ukame utamnyunyuzia maji.
Amen.
Aliyekuwa hajui nini cha kufanya, Bwana Roho wako wa hekima atakaa na kupumzika juu yake.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen.
Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu sana dada kwa ajili ya kitu ambacho amekifanya kwenye maisha yetu.
Amen.
Amefanya kwenye maisha ya watu ambao wamepata neema kutusikiliza. Kwa kweli Mungu anayoyafanya mengine hayasemeki. Unajua ni mambo makubwa sana na ni mambo ya ajabu. Nimefurahi wakati nafika ulikuwa unaongea kwa habari ya ibada iliyopita na namna ambavyo Mungu alitutembelea sana, Na namna ambavyo Mungu alifanya sana.
Sana mama.
Alifanya kwa kweli mambo ya ajabu. Ilikuwa ni ibada sio tu ya nyumba kwa nyumba, lakini ibada iliyofuata ilikuwa inahusiana na kibali kisichozuilika, ambapo tulikuwa na muda na maelekezo maalum ya kupita juu ya madhabahu ya kibali kisichozuilika. Na Mungu alidili sana na mambo ya kumbukumbu za zamani. Nilipata message nyingi sana za wababa, jinsi ambavyo wengi walikuwa wametumia hela zao vibaya, lakini all of a sudden wanashangaa Mungu amewakumbuka, amesema na wao.
Amen.
Lakini pia asubuhi tulikuwa na session nzuri ya wasichana. Na kuna kitu umeelezea nimekipenda, yani tulielezea namna zote mbili. Unataka kuwa mfalme, you want to be a person of value, you want to be a man of value kwenye hii kingdom. Acha pombe, acha tabia za wanawake. Neno la Mungu linasema yule mama akawa anamwambia mwanae usiwape wanawake nguvu zako. Na pia kama unataka kuwa maskini, endelea kulala na wanawake na endelea kunywa nini pombe.
Yes, kabisa.
Hivyo ni kati ya vitu vichache sana ambavyo vimeongelewa kwenye nini, kwenye Biblia. Kitu kingine, unataka kuwa mtu wa maana, acha uoga. Unakumbuka Mungu alivyomwambia Gideon, peleka hili jeshi, lakini akamwambia waoga ni wengi mno uliowabeba, na ukienda nao watu wote, watu watasema ya kwamba mimi sikukusaidia, umesaidiwa na jeshi. Kwa hiyo akaambiwa wapeleke watu kwenye mto, atakaolamba maji kama mbwa wapeleke wapi? Nyumbani.
Daudi,
Ni Daudi, sio Gideon, eh?
Gideon.
Okay, nimechanganya kidogo. Gideon alikuwa na Gideon yule hii mighty man.
Mpepetangano kwenye mto.
Hakupigana?
Alipigana lakini kwa kuangusha nani madhabahu ya babake.
Ya babake. Why was he on my head? Okay. Tunamshukuru Mungu.
Amen.
Lakini kabla ya hapo Mungu alimpa maelezo mengine. Akamwambia kabla hata hawajaenda kulamba hayo maji kama mbwa au waoga, wewe waulize nani anataka kwenda na wewe. Walikatika watu wengi sana. Sasa what am I trying to tell people? You want to be a man of value. Kuna mwanaume unanisikiza, lazima uache nini? Uoga.
Amen. Amen.
Karakta ya kwanza ya mwanaume ni kuacha nini? Uoga.
Ndio maana as hard as it is, unamfuata msichana usiyemjua, unaenda kumwambia I love you, unaenda kumwambia mimi nakupenda bila kujali maneno. Ile ni hatua ya kwanza, wewe sio nini, sio muoga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi, vitu ni vingi, tuna program nyingi sana zinakuja mbele, mpaka nyingine tunajua Mungu atatupa neema kusema na wababa. Sasa kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka kwenye moyo wangu. Tunafahamu kwamba weekend hii tuna mambo mazuri sana ambapo kila nikiwaza kusema za ukweli nasikia kucheka Melebi, na wewe unaelewa ni kwa nini.
Amen.
Kwa sababu shetani atapigwa vibaya mno.
Amen. Amen.
Alafu unajua kuna kufanya ibada kwa sababu unategemea ikimpendeza Mungu atajibu. Yaani kwamba okay, ngoja tuone Mungu atafanya kitu gani. Sasa hapa kwetu sisi huwa inakuwa ni nini tofauti. Yaani sisi kabla ibada haijafika ibada imeisha.
Amen.
Yaani tushapiga, tushabonda, tushaua, tushazika, unaelewa? Tushawekana kwenye nafasi, mwizi wa mme wa mtu kashabondwa, kimada kashashughulikiwa, uchawi ushapigwa, unaelewa?
Amen.
Sasa kwetu yani ni kama ili kongamano la tarehe 24 na 25 tunapita kutimiza neno ambalo Mungu ameshalifanya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nataka niwahakikishie watu wote ambao wanakuja na wengine ambao wameshindwa. Unajua watu walikuwa wanatuma message wanatoka Mbarali, wengine wanatoka Kyela, kuna watu wamenitumia message wanatoka Arusha, kuna wengine nimepata tiketi za kutoka Kigoma. Watu wanasafiri kuja kwenye kongamano. Na ni kongamano letu la kwanza kwenye mwaka 2024. Mwezi wa 4 tuna kilio cha Hana. Mwezi wa 6 tuna mkesha.
Tena kuna mtu aliniandikia mama ujumbe akawa anasema naomba tuombee kwa mama. Aseme kilio cha Hana tarehe ngapi tuanze kutafuta ruhusa mapema.
Mapema kwa ajili ya mwezi wa 4. Sawa, basi nitatoa hiyo taarifa mapema sana kwa sababu kila kitu tunakifahamu. Kwa hiyo tutapitisha mpaka title Mungu alishasema na sisi anataka kitu gani. Lakini kwenye hili kongamano bwana, makubwa yatatokea bwana.
Amen.
Maana kati ya sehemu ambayo shetani aliinvest tangu dunia inatengenezwa ile mara ya pili ni kwenye eneo la nini? Mahusiano.
Amen.
Alimfuata Eva akamdanganya pale Eva vizuri nini nini, Eva naye akakutwa naye alikuwa haelewi cha kufanya, basi ukawa uongo jumlisha uongo mpaka leo Edeni tunaisikia kwenye Biblia. Kwa hiyo kati ya sehemu ambayo shetani na yeye huwa hataki utani ni kwenye eneo la nini?
Mahusiano.
Mahusiano.
Amen.
Ndio maana unaona changamoto ni kubwa sana kwenye eneo la mahusiano. Lakini na mimi nipo hapa, neno la Mungu linasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta.
Amen.
Shetani huwa hapendi kutajwa, lakini nitamtaja mpaka azimie.
Amen.
Sisi na sisi tumejiandaa kwa ajili ya kuja kumshughulikia. Kwa kweli Mungu ametupa neema, amesema na sisi mambo ambayo ni ya ajabu, Melebi na wewe unajua.
Amen.
Ametuelekeza vitu vya ajabu mno, mpaka vingine mpaka sasa hivi hatujavicommunicate. Maana tumebakia tunafanya nini? Tunashangaa vitu ambavyo Mungu amesema.
Amen.
Naomba nirudie ratiba kidogo. Kesho ni siku ya Jumamosi.
Amen.
Na watu wameshaanza kusema watawahi kufika mapema. You secure your seat very early kwa sababu mnafahamu makongamano yetu jinsi ambavyo huwa anafanya nini, anakuwa. Kwa hiyo jitahidi, tutakuwa na day 1 ambapo tutaanza saa 7 mchana. Naomba nikwambie mimi nitapanda mapema sana na ninamaanisha kwa sababu nahitaji muda nini mwingi.
Amen.
Mwingi. Nahitaji muda wa kufundisha pale juu nielewe, nahitaji muda wa kupita huku chini, nahitaji muda wa kung'oa mapando, yani nahitaji muda mwingi. Mpaka ikifika saa 12:30 hivi tunamaliza kongamano, tuwe tumepiga kweli kweli, kwa sababu kuna vitu havijirudii nini tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kesho tutashughulika na kila kitu kinachohusiana na nguvu za giza. Ni siku yetu ya kwanza kubwa sana ya maombezi ambayo tutadili sana na uchawi.
Amen.
Na mtu anaweza akajiuliza kwa nini uchawi na sio vitu vingine. Uchawi ni sosi ya kila kitu.
Amen.
Uchawi ndio unawapa ujeuri waganga, uchawi ndio unafanya ndugu zako wakuchukie, uchawi ndio unafanya mahusiano yasikae sawa, na watu wanalogwa hawajui kama wamefanya nini, wamelogwa. Unaishi na wachawi haujui kama unaishi nao, na wenyewe hawapendi tuwaongelee kwa sababu tukiwaongelea wananengeneka. Tukiwaongelea wanaishiwa nguvu, tukiwaongelea wanakasirika. Na sisi tuko hapa kama ambavyo wao wanatutega kwenye vilinge vyao, na sisi tuko hapa kuanzia usiku wa leo kuwapa taarifa kwamba Jumamosi mapema sana mnatoka kwenye mahusiano ya watu.
Amen.
Dada, nilikuwa na kueleza na kuna vitu vingine nimekwambia tujapata nafasi ya kucommunicate. Kuna watu ambao wameolewa na wachawi, watu wametolewa mahari kwa wachawi na madhabahu zao zikaachiliwa mahari, na hivyo vitu viko kwenye Biblia.
Amen.
Nimevisoma, nimeviona. Jana unajua tulikaa tukaomba pamoja, baadaye kila mtu akapata hawezi kwenda kuendelea kuomba mwenyewe. Mungu akanishangaza sana, ameniambia mambo kibao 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 kwa habari ya wasichana ambao wameolewa tayari, sio na majini mahaba.
Siongelei nini dada, majini mahaba, naongelea wachawi ambao mtu unaamka unajikuta una sperms, au mwanaume unaamka unajikuta umeshalala na mwanamke.
Majini mahaba. Mm. Mm. Mm.
Yale sio majini mahaba, wale ni wachawi ambao wanakaa na wewe nyumbani kwako, wale ni wachawi wanaokaa na wewe mtaani kwako, na kwa sababu wameshakuozesha huwezi tena kufanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Kuolewa.
Mm.
Au kama ni mtu ameshaolewa anaanza kuwa na attitude kwa mume wake, wengine mpaka sehemu zao za siri zinafunga dada, hawawezi kufanya kitu nini chochote, achilia mbali uchumi.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Wachawi wana tabia mbaya sana ya kula uchumi wa nini? Wa watu.
Mm.
Na tutawashughulikia vilivyo Jumamosi kuanzia saa 7.
Amen.
Fika mapema, muelezee Mungu tatizo ulilo nalo.
Amen.
Mwambie Mungu. Hiyo ninaposema, nilisema nitaongea sana kuhusu uchawi wa kafara.
Mm.
Kafara zenyewe ndio hizo. Kuna watu kwenye familia wanamtoa msichana wa kwanza, anaenda anaolewa na mchawi wa kijiji.
Mm.
Yule msichana anafikia huko single, ile inafunga familia nini nzima.
Mm. Mm.
Hata ukija kuolewa, you shall never enjoy your marriage.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. You shall never enjoy your marriage.
Amen. Mm.
Tena na wengine wanapewa na mairizi, wengine wanatolewa kafara wao kwa wao. Yaani mtu anatembea lakini alishakufa.
Mm.
Maisha yake ni makaburini, maisha yake ni ndoto kuwaota watu waliokufa, tena unaongea nao kama unakula nao. Yaani vitu vyote unavyovifanya wewe kwenye ulimwengu wa mwili ni opposite na unapoenda kulala.
Mm. Mm.
Na mlango huu mkubwa ni nini? Ni ndoto.
Mm.
Lakini wachawi walio graduate wanakufuata usoni kwa sababu ya renki iliyopo na wao wako kwenye renki gani.
Mm. Mm. Mm.
Unakumbuka tulipataga changamoto hapa katikati tukawabonda sana wachawi.
Mm.
Nikakusimulia usiku nilimuona General amenifuata kitandani kwangu, akaniangalia sana.
Nakumbuka. Mm.
Afa na alikuwa anatoka Kenya huyo mchawi.
Mm. Nakumbuka.
Akaniangalia akaniambia, nataka nijue wewe ni nani unayewapelekesha watu kiasi hichi.
Mm.
Akaniangalia afu baadaye akafanyaje? Akatoka.
Akaondoka. Mm.
Nilikuwa disturbed sana, aliwezaje kuingia wapi?
Ndani.
Renki.
Mm.
Sasa mimi ninaposema Jumamosi tunadili na uchawi wa kafara, siongelei paka, siongelei hawa mbwa, siongelei majeshi yao ambayo ni sisimizi, sijui vitu gani, sio vile.
Mm. Mm. Mm.
Naongelea wale makonki master, wale wachawi ambao wanakuja makanisani, wale wachawi ambao wanakaa na wewe nyumbani, wale wachawi ambao wanakuzunguka.
Mm. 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 Mm.
Kafara zao zinatolewa na wenyewe Jumamosi.
Amen.
Kama walivyokuua wewe, na wewe pia utafanya nini?
Mm.
Utawamaliza Jumamosi.
Amen.
Asiwepo mama, baba, kijana, msichana, mvulana yote ambaye atakosa kuja kwenye nini? Kwenye ibada.
Mm.
Nina kuencourage ambaye uko da. Ni bora utembee taratibu ufike kama una nauli, na baadaye nikimaliza utembee urudi nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Online jamani, mnajiingiza wengine kwenye matatizo. Hebu nisaidie kwenye hilo mele. Ibada ya online ni sawa na ibada ya kuja live?
Haziwi sawa mama. Hata mtu ambaye unasikiliza online ambaye pia unakujaga kwenye ibada unagundua ni vitu viwili tofauti, kwa sababu changamoto zinakuwa nyingi.
Labda ushindwe.
Kama umeshindwa kabisa.
Yaani labda umeshindwa kabisa, lakini una uwezo, una 2000 yako.
Yes. Mm.
Tembea basi gari moja panda. Watu tumeishi hayo maisha dada.
Mm. Kabisa.
Tumetembea sana kwa miguu kwenda kumtafuta Mungu.
Mm.
Kuna vitu Mungu unaona anaanza navyo. Kwa nini sasa na kongamano jingine? Kwa sababu kati ya vitu vinanyong'onyeza watu, vinawanyima watu amani, vinawanyima watu raha, hadi matajiri wenyewe wanaweza wakakosa raha.
Mm.
Ni nini? Mahusiano.
Mm. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kwanza tutadili na hilo jambo.
Amen. Mm. Mm.
Kafara zote walizozitoa, kafara za miti, kafara sijui za wanyama, kafara za jina lako walivyokukalia, kafara za walivyokutoa ukaenda ukaolewa huko.
Mm. Mm.
Hicho nitakielezea sana kesho. Dada, ni kitu kimenikera, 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 kimenikera.
Mm.
Na Mungu akawa ananipitisha kwenye mistari anavyosema, usiwaache binti zako wakazini na miungu.
Mm.
Mimi sikuwa naelewa mwanadamu anazinije na nini?
Na miungu.
Na miungu. Kumbe kafara inafanywa juu ya madhabahu. Huyu msichana anaenda analala na miungu.
Mm.
Ndio wengine wanakuja kuzaa mitoto mibovu.
Mm. Mm.
Wanakuja wanazaa mtoto, anashangaa mtoto ana kichwa kikubwa.
Mm.
Anazaa mtoto mkorofi kupitiliza. Kumbe ule ni mchanganyiko wa mtu na nani? Na miungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema kwenye hili kongamano watu watapona balaa.
Amen. Amen.
Magonjwa yoyote, una mgonjwa nyumbani, nimesema usimuache, njoo naye kwenye kongamano.
Amen. Mm.
Juzi hapa mtu kataka kututumia message, amepona nini? HIV.
Mm.
Anasema mama, siamini. Umeona vipimo vilivyokuwa vingi?
Vingi sana, vingi mno.
Wamepima vipimo zaidi ya 4.
Mm.
Anasema mama, siamini, tumetoka kwenye ibada na rafiki yangu tukarudi tukakesha na hiyo ibada ya nyumba kwa nyumba.
Mm. Mm.
Tukasema Mungu naomba utusaidie, uturehemu. Kesho yake tukachukua hatua ya nini? Ya imani. Nunua negative, nunua cha pili negative, nunua cha tatu negative. Sasa nini Mungu asichoweza kufanya? Ni hiyo miguu ambayo haitembei.
Amen. Mm.
Ni hiyo paralysis ambayo mtu amelala. Magonjwa mengi sana ya kutengenezwa ni ya kichawi. Magonjwa mengi mno, masukari, mapresha, kutokuona, mavimbe. Nakwambia dada, Mungu amesema na mimi, chochote kinachokuzuia kwenye mahusiano kinadondoka.
Amen.
Iwe una uvimbe wa nje, iwe una uvimbe wa ndani, iwe una sikio sijui linatoa usaha. Nakwambia there shall be miracles kwenye hii weekend like nobody's business.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo siku ya kwanza nitapita, najua nitapita kuweka mikono kwa watu, najua nitapita kwa ajili ya kushughulikia vitu vyote ambavyo Mungu ametaka tuvifanye hapa. Kwa hiyo hakikisha hauchelewi kufika kwenye ibada, usikrem. Hili linaitwa nini? Kongamano.
Amen.
Omba kinyume na mashambulizi shetani aliyoyapanga. Ukiona kuna mashambulizi usizubae, kemea.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni day 1. Lakini siku ya pili asubuhi, na kwenye day 1 Mungu alitoa maelekezo ya sadaka, inaitwa sacrificial offering. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani alitutoa kafara, ametoa kafara vitu vya watu, ametoa kafara mambo ya watu, ametoa kafara miili ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuilipa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ilishatutoa kule. Lakini kuna kitu kimoja ambacho so many people don't know, na nimekuwa nikikwambia dada, wachawi kila wanapoenda kumloga mtu, wachawi kila wanapoenda kwenye coven, kile kilingi ambacho wanakaa wachawi 12, wanatoa sadaka. Anaulizwa, kwa mtu huyu unataka nini kitokee? Anasema mimi naweza nikatoa mbuzi wangu wanne, lakini nataka asizae kwenye haya mahusiano. Kwa hiyo wale mbuzi wanawekwa mashariki, magharibi, kaskazini na kusini kwa mfano. Halafu mtu ukimwambia kanisani, njoo na sadaka yako ambayo itaubeba moyo wako mbele za nani? Za Mungu. Anakuja na sadaka level ya kuku. Unaelewa nachosema? Sasa uchawi ni michezo ya kutoa. Uchawi ni michezo ya manuizo. Unaelewa? Ni maneno. Yaani mchawi haunyamazi kimya. Kila wanachokifanya wananuiza. Kwa hiyo lazima na sisi huku tufanye nini? Tuseme maneno. Kila uchawi ni kafara. Kila uchawi ni sadaka. Ndio maana Mungu kwa kulijua hilo alikuwa na namna hii moja ya kuwashinda, kumtoa mwanaye. Kutoa kile kitu chake cha nini, cha thamani alichokipenda. Kwa hiyo kwenye hii sadaka wewe una kitu gani cha kwako ambacho unamwambia Mungu ninakitoa hichi kama sadaka yangu ya kuteketezwa? Nimeelezea sana kwenye sessions zilizopita. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa makini na ukakataa kutoa hivyo vitu itakuumiza sana na itakukosti sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni siku ya ngapi ya kwanza? Jumapili asubuhi, nasisitiza tena, una mgonjwa nyumbani, mlete.
Amen.
Kuna mtu mnaona yuko kama kichaa nyumbani, mlete. Nimepokea ushuhuda mwingine baada ya ibada iliyopita, mtu kapita dada kwenye kibali kisichozuilika, alikuwa chizi, anasikia sauti zinamwambia kajirushe kwenye maji, yaani anashikwa na wenge, lile wenge lote limepoa.
Amen.
Ule ulikuwa ni nini? Uchawi.
Uchawi.
Many voices. Wachawi wana uwezo hadi wa kumfanya mtu awe kahaba. Nitakupitisha kwenye mstari dada. Ndio maana mtu anakuwa malaya malaya, ndio maana mwanaume anakuwa anapenda michepuko, ndio maana mtu anahonga bila kuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya pili tunaenda kudili na walipopeleka mwili wangu na akili zangu virudi. Neno la Mungu linatupeleka kwa baba mmoja hivi. Nimemsahau jina dada, lakini huyo alikuwa anaitwa Ba Yesu. Alikuwa anakaa na mtu Sergio. Unaelewa? Alikuwa ni mtu wa mtu. Kwa alikuwa anashikilia akili za yule nani, yule kiongozi. Wewe akili zako una uhakika ni zako? Mambo unayoyafanya una uhakika akili ni zako? Kwa sababu dada, tuwe wa kweli, si wenyewe kuna kipindi tulikuwa tumepigwa na uchawi. Maamuzi tuliokuwa tunafanya yalikuwa sio sahihi. Huwezi ukaa kwenye sound mind unakaa na mtu amekupa red flag 20 kwenye mahusiano. Huwezi ukawa na sound mind unang'ang'ania kuolewa hujui ndani kuna nini. Huwezi ukawa na sound mind eti unamwambia mtu nitakuzalia. Mwanangu mmoja ananiambia, mama, mimi nilikuwa mpaka nang'ang'aniza wanaume, nitakuzalia, unataka nini? Nitakupa mpaka hata vitu visivyofaa kwenye mahusiano. Are you sure you are not mad? You are a mad person. Na madness inatengenezwa wapi? Kwenye ulimwengu wa roho, kwenye kitengo cha wachawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mengi sana ambayo Mungu ametuelekeza. Wale ambao mmeenda kwa waganga, wale ambao umeenda kwa waganga, narudia tena, wewe ambaye umeenda kwa mganga, salimisha vitu vyako siku ya Jumamosi, Jumapili asubuhi na Jumapili mchana, kwa sababu wakati wewe ulifikiri unaenda kuagua, walienda kuiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umepeleka tumbo la uzazi ukifikiri linaenda kufanyaje, kuaguliwa, wamelichukua lote. Baada ya pale hukuona matokeo, tumbo lako liko kwa mganga. Walikupa kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kama walikuchanja chale, unajua alichokiweka ndani ya chale?
Nilikuwa nakuelezea juzi hapa kitu ambacho wanafanya.
Ndio mama.
Wanasaga mtoto mchanga. Ule unga unaouona ni unga wa mtoto nini mchanga. Wanaamini mtoto mchanga ni purity, hana uchafu wa aina nini yoyote. Wanapokupaka zile chale wanakulaani. Unaingiziwa laana ambayo hakuna chochote kitakachofanikiwa. Na wengine wanapewa vitu waweke kwenye sehemu za siri dada, ndio sehemu za siri zinaondoka. Wengine unaambiwa umepata mimba, chukua hii dawa, nenda kajisilibe kwenye tumbo. Baada ya miezi mitatu mtoto haonekani. Unakumbuka kesi ambayo tulipata ya mtu ya kwamba msichana anasema ameenda kupima, anaambiwa tena mimba imefanyaje, imeyeyuka.
Imeyeyuka, haipo.
Wana tabia wakisha kutengeneza vile, wanachukua mdoli, wanaweka mdoli ndani ya tumbo, wenyewe wanaondoka na mtoto. Ndio maana Mungu anasema hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu nini mimba, kwa sababu wanajua mimba zinaharibiwa kishetani.
Amen. Mimba. Amen.
Una changamoto gani? Walipeleka wapi mwili wako? Tumbo lako la uzazi liko kwa nani? Analo mjomba? Analo shangazi? Analo babu? Analo bibi? Liko wapi? Uso wako uko kwa nani? Shingo yako iko kwa nani? Sisi tukuhubirie mara ngapi ambavyo Mungu alikuwa ametuchakaza? Tukwambie mara ngapi ambapo watu tulikuwa tuna harufu mbaya? Ueleweki mtu unanuka kitu gani? Mimi dada, unakumbuka nimewahi kubleed mwezi mzima, we ni shahidi. Mpaka tukawa hatuelewi cha kufanya. We started praying and praying, ndo Mungu akafanya nini? Akaniponya. Nini ambacho unafikiri sio cha kwako? Wewe mwenyewe ukijitazama, na narudia tena, Mungu aliniambia kuna wasichana wanalalamika hawana viuno. Unakumbuka nishasema hicho kitu?
Nakumbuka, ndio mama.
Mungu atakurekebisha mwili wako Jumapili asubuhi, Jumapili asubuhi. Na baada ya hapo tutapita juu ya madhabahu ya uponyaji.
Amen. Amen.
Hakuna mtu aliyekuwa anatembea atakuja kwenye hili kongamano aondoke na gongo, labda ameamua.
Amen. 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 Amen.
Unasikia ninachosema?
Amen.
Mungu aliyemfufua yule mtoto tukiwa pale ndo atafanya mambo ya kutisha sana kwenye hili kongamano.
Amen. Amen.
Haleluya. Una mgonjwa, beba nguo yake.
Amen. Amen.
Una mgonjwa ambaye unajua, unaona wewe yuko mbali, hawezi kufanya nini kufika, beba nguo yake. Una mgonjwa uko karibu, njoo naye.
Amen.
Watu watapona hapa hapa, wengine wataanza kupata healing very fast.
Amen.
Very very fast. Sijui mtu ana cancer, sijui ana nini, mlete. Una access ya kumleta, mlete. Huna access, mwambie akae nini, akae online. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jumapili asubuhi, kila walipopeleka mwili wako wanapigwa.
Amen.
Kila walipopeleka via vyako vya uzazi, kila walipopeleka meno yako, kila walipopeleka fizi zako, kila walipopeleka damu yako. Watu wana HIV za kichawi, watu wana magonjwa ya kutupiwa ya ghafla ya kichawi. Mtu umelala mzima, unaamka kutembea uwezi, mara miguu imekatika, mara yuko kwenye ucha. Ule ni uchawi.
Amen.
Wana kitengo kwenye ulimwengu wa roho cha kutengeneza nini? Magonjwa na namna wanavyoyatengeneza. Ndio maana tukiomba miti inadondoka. Ndio maana tukiomba nyufa zinapasuka, kwa sababu zile sio nyufa, ile ni miti ya dawa. Na nimele mimi nishakwambiaga babu yetu sisi, ukienda pale nyumbani alikuwa anatibu vichaa, anaondoka kwenda kuchuma miti. Ile miti manake ina support ulimwengu wa nguvu za nini? Za giza. Ndio maana utashangaa tukikuombea wewe upone, utakuta mtu umeanguka kwako na umeishi na ule mti miaka 20.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Beba kitu chako ambacho utakigeuza kuwa meza ya nini? Ya Bwana.
Ya Bwana.
Kama ni biskuti yako beba, kama sijui ni andazi lako beba. Beba kitu ambacho ni mobile. Utashiriki muda ule mchana, utashiriki usiku, utapelekea na watu wa nyumbani kwenu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mchana tutakuwa na kitu kimoja cha ajabu na cha kutisha kinaitwa bonde la kukata maneno.
La kukata maneno.
Asubuhi sadaka yake itakuwa ni ya shukrani. Wewe unataka kumwambia Mungu nini? Tutashiriki meza ya Bwana dada, tutapita juu ya madhabahu ya uponyaji.
Amen.
Nitakuwa na maombi intensively pale juu. Kati ya siku ambazo watu watuombee waache kututumia message wanaomba ni hii session.
Amen. Amen.
Mungu amepanga kufanya mambo ya ajabu ambayo angeweza kutuchukua mwaka mzima kama tungeenda kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini baada ya kumaliza session ya asubuhi na tutakapopita juu ya madhabahu, tutakuwa na mchana, ibada ya mchana ambayo tunafunga kongamano letu. Kumbuka, upako wa mwisho huo unakuwa ni mkubwa kuliko upako wa nini? Wa kwanza.
Wa kwanza.
Hapa Mungu anatuintroducea revelation mpya. Inaitwa bonde la kukata nini?
Maneno.
Maneno. Wana wa Israeli wote walikuwa wanakusanyika bondeni. Kwa hiyo muda wa kutamka maombi kwenye hili bonde, wote tutatoka kwenye viti vyetu. Tutakusanyika nje ya viti. Tutanyoosha mikono yetu kuelekea nini?
Bondeni.
Bondeni ambapo ni juu ya madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye ulimwengu wa mwili utafikiri tuko eneo la nini? La kawaida. Wait until you see God judging.
Amen.
Wait until you see God becoming your father.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna atakayekaa kwenye muda wa bonde. Wote tutanyosha mikono kutaja kesi zetu mbele za Mungu anayetokea kwenye bonde. Mungu atasema na sisi. Mungu atajibu watu na maelekezo yake. Kikaratasi ni kidogo sana kinachoandikwa, na kinaandikwa Amoke versus kutokuoa, Amoke versus kutokuolewa, Amoke versus manyanyaso, Amoke versus kupenda waume za watu. Unampeleka Mungu kwenye hicho kitu. Nilishawaambia watu kuoa au kutokuolewa au kuolewa na kunyanyaswa, nyuma kuna nini? Kuna roho. Vile sio vitu vya nini? Vya kawaida. Nyuma kuna roho chafu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume anakuoa lakini bado anabakia kwa muhuni, zile ni roho chafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nataka kila mtu aelewe. Na baada ya hapo, ndani ya bonde tulisema kuna kuwaga na vitu, tutaweka vitu mle ndani. Kuna kuwaga na mchanga, huwa kuna kuwa na majani, huwa kuna kuwa na maneno yanasemwa pale bondeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutayasema maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini baada ya hapo tutakuwa na sadaka maalumu jioni ambayo inaitwa sadaka ya agano. Niliwaelezea kwenye Malaki na nafikiri tutatengeneza ile clip kila mtu asikie in details. Leo siwezi kwenda in details.
Amen.
Lakini Mungu alisema na sisi kwa habari ya kwamba mnasema mnanipenda na mnanipa vitu vya ajabu, ili Mungu akutetee na asimame upande wako, mfurahishe.
Amen.
Naelewa nachosema, muoneshe yeye ana value kwako kiasi gani. Hii sadaka kwenye tangazo tumeiandika kama sadaka ya upendo kwa Mungu. Wewe ukitaka kunionyesha mimi unanipenda, unanipa nini? Naelewa nachosema? Kama uwezo wako wa kunipenda mimi ni kunipa shilingi 100, then fine. Ndio maana Mungu akasema yule mjane ametoa kuliko watu nini wengine. Lakini wewe kunionyesha mimi kama baba yako unanipenda. Hiyo verse iko kwenye Malaki. Alisema sana kwenye Malaki. Tutawatumia watu na hiyo clip kwa ajili ya kuwakumbusha. Alisema sana kwenye Malaki, wewe unataka kumuonesha Mungu unampenda. Inaitwa covenant loving offering. Ni sadaka ya agano, yani ni ya upendo. Nini ambacho unaweza ukamfanyia? Kwa hiyo sasa hapo kaa na Roho Mtakatifu, yeye anaujua moyo wa nani? Wa Baba. Sisi tumeshaandaa sadaka zetu, tumeshaomba kuhusu sadaka zetu, tumeshamwambia Mungu kitu ambacho tunatamani kuona anakifanya. Lakini pia kulikuwa na maelekezo day 1 na day 2, asubuhi na mchana. Ndio vitu ambavyo nimetoka kukwambia. Kwa hiyo make sure you are showing up, make sure unafanyia kazi vitu vyote ambavyo tumevielezea hapo juu. Lakini dada, kwenye hili kongamano kuna vitu vichache ambavyo nataka niwaelezee watu. Unajua watu wengi huwa wanasema kwamba hamna sababu ya kupiga uchawi, hamna sababu ya kushughulika sana na nguvu za giza, maana sisi we are new creatures. Tazama aliyopita yamepita, sasa Bwana amefanya kuwa nini? Kuwa mapya. People should not lie to themselves. That is not the only verse in the Bible. Neno la Mungu linasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana kwamba kwa kusudi hili Son of God was manifested.
Amen.
Lipi kusudi lipi? Mateso ambayo tulikuwa tunapitia. Kusudi lipi? Shida ambazo tulikuwa tunapitia. Kusudi lipi? Bwana Yesu asifiwe. Mateso tuliokuwa tunafanya nini? Tunapitia. Unajua dada, nikiwa najiandaa na hii ibada, siku moja nikaona vision. Nafikiri imepita kama siku mbili. Hiyo vision niliona juu ya nyumba za watu kuna vibatari. Unaelewa dada? Nyumba nyingi sana zina vibatari. Unajua sisi tunapofanya makongamano, malaika wanaohusikaga na ibada zetu zote wanakuwepo. Kwa hiyo kati ya malaika ambao watakuwepo kwenye saizi zao za mwisho kubwa ni malaika wa nyumba kwa nyumba. Kwa sababu jambo la mahusiano linahusiana na nini? Na nyumba. Maanake it's obvious, mtu akisaidiwa kwenye hili eneo atasaidiwa na kwenye uchumi automatically. Nikaona baadaye kuna kunguru anapita, anakumbatia vile vibatari vinazimika. Anakumbatia vile vibatari vinazimika. Nikajiuliza hichi ni kitu gani ambacho huyu vibatari vinawaka juu ya nyumba za watu, alafu kunguru anakuja anapita, na anapita usiku tu, wala mchana umuoni. Baadaye Roho Mtakatifu akaniambia angalia watu waliomo ndani ya hizi nyumba. Nilipoangalia watu waliomo ndani ya zile nyumba, ni familia ambayo inaishi na mitoto mikubwa isiyotoka nyumbani. Yaani mle ndani unamkuta Moke yumo, unamkuta Melebi yumo, Kristo of course bado ni mtoto. Unamkuta labda Danora yumo, unamkuta Baba Maki yumo. Yaani watoto wa mtu mmoja wakubwa, maisha yao yamevurugika kabisa. Nikamuuliza Roho Mtakatifu ni nini? Akaniambia ulichokiona kinapita, hiyo ni taa ya nini? Ya kichawi.
Yaani huyo kunguru anakuja kuzima taa.
Mm. Mm.
Nimekosea neno, huyo kunguru ni wa kichawi.
Mm.
Nikamuuliza anazima nini? Ndo nikakwambia nimeona ndani ya nyumba wasichana wote walikuwa hawajaolewa, vijana wote walikuwa hawajaoa, lakini ndani kuna watoto, ndani kuna watu wazima wanao struggle na masturbation zilizopitiliza, ndani kuna struggle.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia Mungu, hichi ni nini? Unajua revelation, when you have revelation lazima ikupe backup ya nini?
Mm.
Ya neno.
Mm.
Nikaanza kumwambia Mungu, mbona sielewi?
Mm.
Unanielewa? Akaniambia taa huwaga zinawaka kwenye nyumba za watu.
Mm.
Taa ni nyota inayowaka kwenye nyumba, lakini shetani ana tabia ya kupita, anazima hizo nini nyota, anazima huo mwanga, anazima hizo taa, na akishazima hakuna kitu kinatokea kwenye hizo familia kwa sababu ya uchawi.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akanionyesha mstari kwenye Biblia.
Mm.
Fungua na mimi Ufunuo 18 mstari wa 23.
Amen.
Nisomee.
Neno la Bwana linasema hivi, wala nuru ya taa haitamulika ndani yako tena kabisa.
Ehe. Wala nuru ya nini?
Ya taa, ya taa.
Nuru ya nini? Manake kuna nuru za taa zinakuaga ndani ya watu, lakini anasema kwamba hizi nuru haitamulika ndani yako.
Mm. Mm.
Nuru ikizimwa, niambie nini kinatokea baby?
Anasema hivi, wala sauti ya bwana harusi, ya bwana harusi, ya bwana harusi na bibi harusi haitasikiwa ndani yako tena kabisa.
Sauti ya nani? Sauti ya nani? Wala sauti ya nani? Ndio wale watu hawatongozwi kwa sababu taa imefanya nini?
Mm.
Imezima.
Imezimwa.
Baby, we go from revelation to revelation.
Mm.
Hii weekend,
Mm.
yani ni weekend ya moto, hakuna mfano.
Mm.
Taa imezimwa kwenye ndoa. Kati ya vitu ambavyo watu wanakujua navyo, wanakujua kwa njia ya kuona nini? Nuru ya taa.
Mm. Mm.
Taa ikizimwa, manake kwenye ulimwengu wa roho na wewe umefanya nini? Umezimwa.
Mm.
Ukizimwa, bwana harusi hawezi kuoa wala bibi harusi hawezi kufanya nini?
Mm.
Kuolewa. That's what the Bible says.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu anasemaje? Maana hao.
Maana hao wafanyabiashara wako walikuwa wakuu wa nchi.
Kwa nini ghafla watu wanatajwa biashara?
Mm.
Uchawi ni trading system.
Mm.
Uchawi ni barter system.
Mm.
Uchawi ni exchange program.
Mm.
Unaelewa? Yaani tunabadilishana jambo kwa jambo. Mimi nipe figo ya Melebi, wewe nikupe figo ya mbuzi.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Nilipokuwa nikisema mwanzoni nikikwambia kwamba watu wanaolewa na miungu, mtu anayepokea mahari ya msichana anayeenda kuolewa kichawi ni ndugu yako wa karibu.
Mm.
Unaelewa nachosema? Ndugu wa karibu ndo anayekuuza.
Mm.
Nikamwambia Mungu, unaniambia hichi kitu kimeandikwa wapi kwenye Biblia? Roho Mtakatifu akaniambia na kushangaa kwa nini umesahau kwamba aliyemuuza Yesu alikuwa ni Yuda.
Mm. Mm.
Yuda ndo aliyepokea pesa.
Mm.
Manake ndugu ndo ana tabia ya kuzima taa za watu.
Mm.
Manake ndugu ndio ana tabia ya kusababisha sauti ya bibi harusi na bwana harusi zisisikiwe. Ndio maana neno la Mungu linasema alipokufa mfalme nani?
Mm.
Na alimuona nani?
Uzia Bwana.
Uzia alikuwa mjomba Isaya.
Mm.
Wala hakuwa mtu wa mbali.
Mm.
Manake kuna watu walioko karibu na wewe ndio wanaozima hiyo nuru ya taa, ndio wanaofanya biashara yako, wanapeleka wasichana, wanaambiana jamani, yeye na binti yangu Melebi ameshafika miaka 20, vipi?
Mm. Mm.
Mnaonaje? Hamna mtu anayempenda. Mwingine anasema mimi naweza nikamuoa, nyota yake ikoje? Wanakaa kwenye vikao, wanajadili nyota yako. Nikikwambia uokoke utaki, kwa sababu the only way devil can never touch you, hata kijaribu anapigwa, ni kama umeokoka.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kitu cha pili ni kama una uhusiano mzuri na nani?
Amen.
Na Mungu.
Mm.
Sasa wengi walokole wanadondokea kwenye hichi kitu cha ngapi?
Cha pili.
Wameokoka lakini wanaenda kwa waganga.
Mm.
Wameokoka wanakunywa pombe.
Mm.
Wameokoka wanaendekeza uzinzi.
Mm.
Tena you are proudly saying it.
Mm.
Yani sielewi kila wakati, you don't know the effect ya kuzini. Na wewe unapoenda kuzini unafikiri unazini na wanadamu every now and then.
Mm.
Hauzini na wanadamu.
Mm.
Wanachukua viungo vyako. Ndio maana ya PID na Jumapili watapona watu mfumo wa uzazi kuliko kitu chochote.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema maana hao wafanyabiashara wako walikuwa wakuu wa nchi.
Mm.
Kuna biashara zinafanywa sokoni zinaitwa za viungo vya nini? Vya wanadamu, za viungo vya watu.
Mm. Mm.
Watu wanauziana ndoa mwanangu, watu wanauziana ndoa.
Mm. Mm.
Mimi nakuja nanunua ndoa ya Melebi, nasema mimi Melebi mwanao hataolewa, lakini mimi nakulipa wewe milioni 100.
Mm. Mm.
Unashangaa mama amekaa na watoto hawafanyi nini? Hawaolewi, wanazaa tu kwa sababu mama amepewa, mama ameuza ile ndoa kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana anasema wafanya biashara na wachawi hawapendi tukisema mambo yao, na leo tutayasema Melebi, na kesho tutayasema Melebi, na kesho kutwa tutayasema.
Amen. Amen.
Na kitu kingine wanachokifanya kwenye kuua ni vision ambayo Mungu amekuonesha wewe.
Amen. Mm.
Umeona vision mpaka amekuja kuiba nini?
Simu yangu.
Waelezee watu.
Mm.
Nimeona eti nilikuwa nimeshika simu yangu nimeiweka hapo pembeni. Ghafla kaja paka ndiye mama kabeba simu yangu Akaanza kukimbia.
Akakimbia nayo.
Nikaanza kumkimbiza, nataka nilete nini simu yangu, rudisha simu yangu. Sasa nilivyoona namkimbiza anaenda mbali, ndo nikaanza kukemea kwa jina la Yesu, rudisha simu yangu.
Haya, kabada sanda brade.
Kwa jina la Yesu, rudisha simu yangu.
Sasa simu manake ni nini kwenye mahusiano?
Ni mawasiliano, Nilivyoshtuka tu nikajua, ah.
Mawasiliano. Ndio maana ghafla yes. Manake ghafla kama nuru imezima ndani yako, ghafla yule mtu akutafuti tena. Nani kaja kuiba simu? Paka amekuja kuchukua.
Na paka ni uchawi.
Ni uchawi eh. Ungeweza kumuona mbwa, ungeweza kumuona jongoo, ungeweza kuona wanyama wote walioiba mawasiliano yako wamekwenda na maji.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Paka anaiba hadi sauti, paka anaiba hadi kujielezea. Unapigwa na mtu kujielezea uwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanyanyasika kujielezea uwezi. Haya makansa yote ni magonjwa ya kutengeneza. Wanachukua miti wanachanganya na maji ya maiti, wanachanganya na mafuta ya maiti. Tunajua wanachokifanya na kitaharibiwa vibaya sana.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuja anaiba simu anakimbia nayo. Wewe uliyeibiwa huna taarifa kwa sababu anafanya hivi vitu usiku. Unashangaa tu bebi ya kutafuti, unashangaa tu bebi ya kupendi, kumbe paka ameshaiba simu. Tukikwambia uchawi ni mbaya, tukikwambia uchawi ni wahovyo, hii ndo maana yake. Na hiyo simu aliyoiba wanampelekea mtu wao. Huyo mtu ghafla anaanza kutafuta na kimada, huyo mtu ghafla anaanza kutafuta na mwanamke mwingine. Wewe unawekwa pendi kwa sababu hiyo simu anaenda nayo wapi? Kuna mawili, anaenda kuanzisha mahusiano mengine kwa kuyanunua na kuyauza mahusiano yako, au anaenda kuidampu hiyo simu mahali, wanaichimbia chini, wanaifukia.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasi hatukosi kuzijua hila za mwovu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Wewe nimekuambia kitu kingine cha ajabu sana, mimi nimekiona kuhusu Wanyakyusa. Na nimeona Wahaya wanapochelewa kupita mlangoni. Hawataki kuachilia vitu. Wanyakyusa wana shida kwenye kusamehe. Wanyakyusa wana shida kwenye kutua mizigo. Mungu ni nani mpaka anaanza kutaja makabila? Nikakwambia nimewashangaa tena Wanyakyusa hao niliona ni famous balaa. Mpaka nikawa napiga kelele kwenye vision, nasema achilieni hayo maziwa, achilieni hiyo ngano, muda wa kutoka umefanya nini? Umefika. Achaneni na mambo yaliyopita. Wanyakyusa hawataki. Tena mmoja mtu mzima ameoa, mwingine mtu mzima kijana naye ameoa.
Amen.
Sasa mnanisikia popote mlipo, Mungu anaenda na nyinyi kwa makabila, na ndio trend itakayokuwepo huku kwenye hii weekend.
Amen.
Kafara za makabila. Nikakwambia nikaanza kusukuma watu watoke nje. Nikawa nawaambia Wahaya wakawa wanatembea taratibu kwa maringo. Unatembea kwa maringo hadi siku ya deliverance. Huo ni uchawi, lakini walitoka. Na wale wengine ilinilazimu mpaka mimi nitumie nguvu nyingi mno niwalazimishe waachane na yale maziwa ndio tutoke kwenye jengo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa popote unaponisikia unajijua wewe ni Mnyakyusa, usiku wa leo anza kumwambia Mungu nisaidie kuachilia. Kama una hiyo changamoto ya kuhold vitu, mwanaume alishasema kutaki, unamng'ang'aniza na unajua sio uchawi, au unang'ang'ania dhambi, au unang'ang'ania starehe, kwa sababu maziwa ile ilikuwa ni starehe. Unamwambia mtu achana nayo, inabidi tuondoke, hataki.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema wafanyabiashara wako walikuwa wakuu wa nchi. Linapokuja swala la mahusiano, wanadili experts, sio watu wa hovyo. Ndio maana walikuwa wakuu wa nini?
Wa nchi.
Wana dimensions. Wachawi wana madaraja dada, daraja la kwanza, daraja la pili, mpaka daraja la 12. Hawa wanaokaa kwenye mahusiano ni kuanzia daraja la 3 mpaka la 7. Ndio wanaoshughulikia mambo ya nini? Ya mahusiano. Ndio maana wanaitwa wakuu. Ni watu waliofaulu kwenye kutoa kafara, ni watu waliofaulu kwenye mambo ya kuzima taa za watu, ni watu waliofaulu kwenye kuiba simu za watu, ni watu waliofanikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu anamalizia anasemaje? Kwa kuwa
Anasema kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako.
Kwa hiyo shida ilikuwa ni nini?
Uchawi.
Shida ilikuwa ni nini?
Uchawi.
Ndio hichi ambacho tunawaambia watu kwamba taa inazimwa nyumbani. Hakuna sauti ya bibi harusi, hakuna sauti ya bwana harusi. Nyinyi kazi yenu tu imekuwa ni kubaki pale nyumbani. Mama akitaja listi ya majina ya watoto wao utaumia melebi. Hamna mtoto aliyefanikiwa, hamna mtoto aliyesogea, hakuna mtoto aliye mount to anything. Yaani mzazi unajitazama hadi unalia, hadi unasema mimi nimezaa vitu gani? Mwanangu, haukuizalia kuzimu. Shetani aliingia tu akaharibu watoto wako. Lakini Jumamosi jioni, Jumapili asubuhi, Jumapili mchana, chochote alichokizima taa itawaka.
Amen.
Taa itafanya nini?
Itawaka.
Taa itafanya nini?
Itawaka.
Taa itafanya nini?
Itawaka.
Ile nuru ya taa aliyoizima ili sauti zisisikiwe, sauti zitasikiwa.
Amen.
Yaani nakwambia iwe ni Mungu anakutengeneza ndio utakaa salama. Kama kuna mkono wa nguvu za giza, Shetani atakipata kwenye hii weekend.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimetaka niwaoneshe watu ili waelewe ya kwamba vitu vinapotokea kwenye nyumba zao, wanapoona giza kwenye nyumba zao, wanaohusika kwanza ni watu wa karibu na wao. Wala mambo waga yaanzi mbali. Yuda alijua moves zote za Yesu. Yuda alijua Yesu ana uwezo gani. Yuda alijua Yesu hana uwezo gani. Alitoka yeye kwenda kupeleka taarifa kule. Tena ngoja nikwambie kitu kimoja dada. Wachawi akishakutengeneza ndo anakuuliza kila siku unaolewa lini. Ndo anakuuliza kila siku ili wajue status yako, wajue majini yao yalikoa, wajue ule uchawi ulikoa. Wachawi ndo wa kwanza kwenda kuwaona watu hospitali dada. Wale ndugu wanaokuja kukuona ukiwa unaumwa, wadauti wale kwanza. Kwa sababu lazima wafuatilie jambo lao, kitu kilitiki au kitu kiligoma. Unaelewa nachosema? Wanaamka asubuhi, wanakuja wanakuuliza unaendeleaje? Ehe, vipi kidonda kinaendeleaje? Na wewe kwa sababu huna macho ya kiroho unamfunulia mchawi kidonda chako, anaona kumbe kijakoa, anaongeza na jini jingine, anaongeza na jini jingine. Na kwa sababu ya umaskini anakupa na hela. Ile hela imeshawekewa nini? Manuizo. Watu wanakumbuka stories za ex-satanist. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanakumbuka yule mchungaji alianguka kwa sababu ya mambo ya hela. Ndio maana watu watatusema we are extra sensitive, lakini we will never stop being sensitive.
Amen. Amen. Amen.
Mtu anakuja anakuuliza baada ya miaka au mwaka kwa mwaka, umeolewa bado? Umeolewa bado? Kwani unaniuliza? Ni wewe ndio unayenitengeneza. Sileti ugomvi kati ya ndugu na ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tendo la Mungu nasema nimeleta upanga. Mungu ndo anavyosema ya kwamba ndugu auane na ndugu yake, kwa sababu Mungu anajua kitu ambacho ndugu wao anafanya. Nani aliyemtenda Yusufu? Ndugu zake. Kwa sababu wao ndio walikuwa wanajua ile vision. Kwa hiyo unaona nuru imezimwa nyumbani, wewe mwenyewe huna nuru. Mwanamke wewe, mwanamke gani wewe? Hamna mwanamume anayekutaka. Hata wakukutania wewe wakitaa. Taa imefanya nini? Imezima. Na Jumapili nitakemea, kuna kitu kingine linaitwa blanketi la kichawi. Wakikufunika na hilo blanketi, wewe unaonekana mtu mzito. Yaani mwanaume hata hawezi kukusogelea. Hata akikusogelea mwanaume anaona wewe ni mzito. Ndio ule unamuona msichana ana sura nzito kama bibi. Au mwingine unamuuliza mbona Masauti umenuna, yeye mwenyewe haelewi kama amefanyaje? Blanketi, my dear.
Amen.
Ninapokuambia hii weekend ni ya moto, namaanisha ni ya moto.
Amen.
Lakini kitu kingine, baada ya hiyo nuru ya taa kuzimwa, ukiacha kwamba sauti hautazisikia, wanaume hawatakuja, wengine wanawekewa ndani roho ya umalaya. Ukimuona mtu anapenda wanawake kupitiliza, hajaamua, ana roho chafu ndani. Na wachawi ndio facilitators wa hiyo nini? Wa hiyo roho. Wanapenda kufacilitate mambo ya wenzao, walale na wanawake wengi, kwa sababu kadri unavyozidi kulala na wanawake, kama wewe ni kijana wa kiume, nguvu zinazidi kufanyaje? Kukuisha. Neno la Mungu linasema zinena mwanamke Kwa hiyo akili pia inafanya nini?
hana akili kabisa. Inaondoka.
Ndio sababu ya siku ya pili urudishe viungo vyako, maana umeibiwa, na urudishe nini? Akili yako.
Amen.
Maana na yenyewe imefanya nini? Imeibiwa.
Amen. Amen.
Nisomee hii Nahum 3 mstari wa 4 hadi wa 6. Makadahanda.
Amen. Neno la Mungu linasema hivi: kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, auzae mataifa kwa ukahaba wake, na jamaa za watu kwa uchawi wake.
Umenielewa ninapokuambia watu wanauzana? Nilikufundisha kwenye mkesha wa mwezi wa 6 wa moto teketezao nyama huwa zinakopwa, lakini watu huwa wanauzwa. Unaona kipindi kile watumwa wanavyopangwa wanauzwa. Sasa ndio watu wanavyouzwa kwenye ulimwengu wa roho. Anasemaje? Kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba nani?
Kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, auzae mataifa kwa ukahaba wake.
Anayauza kwa kupitia nini?
Ukahaba wake.
Anayauza kupitia nini? Kwa hiyo ukijiona wewe ni kahaba, maana yake umefanya nini?
Ukahaba wake.
Umeuzwa.
Umeuzwa, ehe. Na jamaa za watu kwa uchawi wake.
Unaelewa? Unaona wewe ni malaya, huwezi kutulia, wewe ni muhuni, kama ni mwanamke umejaza michepuko, kama ni mwanaume umeuzwa kichawi. Wewe sio mwenzetu tena. Ndio maana unakaa, maana sehemu zako za private party zinaanza kudunda kama kitenesi. Muda wa kwenda kazini umefanya nini? Umefika. Kwa sababu wewe hujimiliki tena. Wewe sio mmiliki wa wewe tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe umefanya nini? Umeuzwa. Ndio maana wanaume kila akikuona wanawaza ukahaba wako. Neno la Mungu linasema kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri. Angalia wa makahaba jinsi walivyo nini? Wazuri. Kwa sababu wamekuwa possessed na hii roho ambayo ilikuwa kwa huyu bibi. Ndio maana wanasema usimwache mwanamke mchawi aishi, kwa sababu mwanamke mchawi akifanya biashara anamaanisha. Wewe niangalie mimi, ningekuwa mchawi ningekuwaje?
Ungekuwa umemaanisha.
Tusiende mbali, jiangalie wewe Melebi. Angalia watoto unaowafundisha.
Wangekuwa tumekusudia sasa tunataka kuwa wanga, tungekuwa wapi? Kwa sababu tumekusudia, tumeamua kumpenda Mungu, tumekusudia hii vita, tunashindana na tunaishinda hii vita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia anachosema kwa wingi wa ukahaba, yule kahaba mzuri. Angalia malaya wengi. I'm sorry for the word that I'm using. Ni wale wasichana ambao huelewi kwa nini haolewi, lakini baada ya muda wanafanya nini? Wanapukutika. Baada ya muda wanafanya nini? Wanaanza kushuka, kwa sababu amefanya ukahaba muda nini mrefu.
Mrefu.
Wewe unamuona ana pesa, unafikiri ni pesa za kawaida, kumbe yeye anauzwa. Kumbe yeye watu wanamnunua. Kumbe yeye ni sehemu ya richo, unaelewa? Ni kama ambavyo mimi bosi wangu ni Mungu. Ndio hawa makahaba waliokuwa na mashetani walivyo. Sasa imagine idadi ya wanaume wanaolala nao. Wale wanaume wanakuwa initiated kwenye kingdom nyingine, ndio maana hawawezi. Fikiria wewe, kuna mwanaume ulizini naye, tangia pale unashindwa kuacha uzinzi. Ulipolala naye yule tu, hadi leo wewe na uzinzi ni kololo. Hadi leo wewe na pornography ni kololo. Huyu huyu ndo anayeleta pornography. Huyu huyu ndo anayesababisha watu wafanye masturbation, watumie vitu visivyo sawa, watumie yale mavibrator, watumie manini. Yoyote ambaye unafanya hivyo vitu kwenye extreme, Jumapili ni mwisho.
Amen.
Kila roho ya ukahaba inayozima nuru ya taa yako, kwa sababu wewe ni mke wa mtu. Unaelewa? Unakumbuka yule dada ambaye ulikuwa unanisimulia, alikuwa akikaa chumbani kwake anasikia sauti inamwambia jishike matiti, jishike matiti. Tulivyomwombea ile hali haikuondoka, iliondoka.
Iliondoka.
Inamwambia jishike matiti, kwa nini usijishike? Jishike. Akaja kugundua kumbe shetani anatumia mikono yake kujiridhisha kwa sababu ya hii roho ya huyu mama. Bwana Yesu asifiwe. Halafu anasema yule bibi wa mambo ya nini? Ya uchawi, anauzaga nini?
Yule bibi wa mambo ya uchawi, yes. Ana auzae mataifa kwa ukahaba wake na jamaa za watu kwa uchawi wake.
Na jamaa za watu kwa uchawi. Manake anawa line up watu, anawauza kwa uchawi. Kwamba yeye moke shingapi? Moke $200 huyu. Umuoni mtoto mzuri eh? Bodi kinanda nini? Merebi shingapi? Merebi $400 huyu. Ukaone katoto kafupi fupi aka unakipaa nacho usiku. Unapaa nacho haraka. Unajua dada, nilikuwa najifunza na Mungu akanishangaza sana. Roho Mtakatifu akawa ananisemesha kwa habari ya hawa wanawake ambao nimekwambia walikuwa wanaolewa na mizimu au wanaolewa na miungu. Wale wanawake wakiolewa na miungu wanaenda kulala na fisi. Unasikia ninachokwambia? Hizi ndege za kichawi unazoziona wanasema nyungo, sijui nyungo, lile ni daladala. Lakini kule kuna mabenzi, kule kuna ma VX, kutegemea na level uliopo. Wasichana wengi hawaolewi. Na kwa nini Mungu anakomana wasichana? Niwaambie ukweli kwenye huu mwaka, na anafundisha sana mambo ya neema, kwa sababu msichana anapoenda kuolewa kule analala na fisi. Na nitawapa evidence moja. Kuna fisi mmoja wamekamatwa na irizi mkiani, miradi hayo aliwaposti. Wana fisi, wana nini mkiani?
Irizi.
Irizi mkiani. Mwingine fisi wakati tunamwombea mtu akatoka nyumba ya jirani kutokea huku kwetu. Fisi mwingine akaonekana nyumba nyingine anakimbia hatari. Wakishamchukua mwanamke wanaenda kumfanyisha ngono na fisi. Wanazaa kiumbe ambacho ni nusu fisi nusu mwanadamu. Kile ndo kinatumika kupaa. Na watu wanaopanda kwenye ofisi aliyetengenezwa kwa viungo vya msichana ni wale tu ambao ni wafanyabiashara wakuu wa nchi na hawa makahaba. Ndio maana mtu analala usiku anaota mbwa anamlamba. Mtu analala usiku anaota fisi amelala naye. Na kwa sababu unaogopa, mwingine unaweza usione fisi ukaona miguu ya fisi, mwili wa nani? Wa mwanadamu. Wale ni wachawi wamekuja kulala na wewe watengeneze ndege. Ndio maana usiku unaota unapaa. You shall never be married. Kama umeota ndoto za staili hiyo. Na ninakwambia kama kuna kitu shetani alikifanya amekugeuza wewe ndege. Ndio maana watu wanaumwa sana nini? Migongo.
Migongo.
Msichana mdogo unaumwa kama umezaa. Msichana mdogo unaumwa viuno. Msichana mdogo, sehemu za siri za fisi zikoje? Kwa sababu nusu unazaa mtoto wa kike juu, nusu unazaa fisi. Usiku kila saa 5:59 wanaenda kwenye vikao. Nimekwambia hivyo vitu Melebi. Kila saa 5:59. Ndio maana watu wanaambiwa waombe nini usiku, kwa sababu kuna kitu kinafanyika kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili. Kuna kitu kinafanyika kwenye miezi. Wanapomtengeneza ule fisi ndio anaondoka naye. Kwa hiyo wewe ndio maana kile ikifika saa 6 unalala, unasinzia. Ndio maana unaona huku waga kwenye Biblia wameandika neno, wale ndege wa kutisha, wale ndege wa paau nitawaua. Kwa nini Mungu awaue?
Amen.
Unasikia ninachosema? Kwa nini Mungu afanye nini? Awaue.
Awaue.
Kwa sababu wale wanatumika kichawi. Mtu mwingine unaota unapaa. Vitabu vinakwambia oh, sijui unapaa kutoka kwenye majaribu. No, you are flying people on your back. Ndio maana unaamka asubuhi unafanya nini? Unaumwa mgongo. Ndio maana wasichana wengi wanaumwa makoo kwa sababu wanafungwa yoka hapa.
Unasikia ninachokwambia?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametufunulia siri kubwa sana ambazo na kwenye Biblia Mungu anaziongea.
Amen. Amen.
Anazisema.
Amen.
Lakini watu hawazisikilizi. Na huyu anaposema na auzae mataifa kwa ukahaba wake na jamaa za watu kwa uchawi wake. Hawa ndo wanaoshughulika kuuza wasichana. Hawa ndo wanaowabeba wamama. Hawa ndo wanaowabeba wababa kwenye nini? Kwenye wanabeba baba kwenye nyumba zao. Dada, siku moja wakati tunaenda kusali kwa baba, baba mchawi mmoja alikuwa anaongea pale juu mpaka tukacheka sana. Akasema waga wanapenda jina la sehemu za siri za kiume kwa Kifinland inaitwa pipuli. Kwa hiyo tutumie pipuli. Akawa anasema waga anachukua zile pipuli za watoto anazifanya kuwa filimbi. Lakini mimi nikiwa naomba, Roho Mtakatifu akaniambia wanaume wengi hawasimamishi kwa sababu pipuli zao ni babu. Kwa hiyo kila usiku lazima mwanga kule ufanye nini? Wake. Kwa hiyo people zote zinakusanywa zinaenda kuwasha nini? Taa. Nimepata complaint za wamama. Wanaume zao hawaelewi shida ni nini. Popote unaponisikia, people itafanya kazi baada ya Jumapili.
Amen.
Unasikia ninachosema?
Amen.
Zile babu zao kule zitaungua.
Amen. Amen.
Nilishangaa mno dada, mno mno. Zinaenda kuwasha taa. Na kwenye ile kingdom siku moja tulikuwa tunajifunza wote, Roho Mtakatifu akatuambia kuna aina za mageti, na geti hilo geti linaitwa geti namba 8 ndio linalokusanya hizo people. Na mtu unayenisikia kama unafikiri mimi nakwambia kitu cha utani, unaishi shida na mumeo, leo sema naingia kwenye ulimwengu wa roho, geti namba ngapi?
Namba 8.
Nafuata people ya nani? Ya mume wangu.
Ya mume wangu.
Utaona kitakachotokea.
Amen.
Yaani nakwambia nenda usiku wa leo, shetani tutamuumbua na vitu vya watu vitafanya nini?
Amen.
Vitarudi. Ndio maana nikasema Jumapili, kuna watu wengine nyonyo zao sio nyonyo zao.
Amen.
Kuna watu wengine mikono yao sio mikono yao.
Amen.
Dada, unakumbuka mimi nilikuwa na madole manene, manene kama yamevimba. Yako vile tena?
Hapana.
Nilikuwa na knuckles humu. Mimi lini nilipaka cream nikawa na knuckles? Kwa sababu vitu vyote vilikuwa sio nini? Sio vyangu.
Amen. Amen.
Mwanamke unayenisikia na mumeo ana hiyo shida, hamfurahii tendo la ndoa, wenzenu wanachukua pipuli zake, nakwambia nenda leo usiku.
Amen.
Ikifika saa 5:59 au Jumamosi au siku yoyote, na wewe ondoka. Wanapopanda na wewe panda. Lakini mwanangu yoyote waliyemchukua wakaenda wakamgeuza awe fisi mtu, leo naondoka na watoto wangu wote.
Amen.
Leo natoka na mabinti zangu wote, natoka na vijana wangu wa kiume wote, natoka na wababa wote, natoka na wamama wote.
Amen. Amen. Amen.
Sasa Mungu nataka useme, uendelee kusoma mstari, uone Mungu anasema nini kwa habari ya wachawi. Tazama mimi.
Anasema, tazama mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitafunua marinda yako mbele ya uso wako.
Unaona cha kwanza hasira yake inapoenda? Nitafunua nini? Marinda.
Marinda yako.
Marinda kikawaida ni sketi. Mungu anamwambia kama ulivyotaka kunifanyia ukahaba kwa wanangu na kuacha uchi, na kufunua. Wachawi wote weekend hii mnafunuliwa.
Amen.
Popote mnaponisikiliza, saa yenu imefika. Ehe.
Anasema nami nitawaonyesha mataifa uchi wako, na falme aibu yako.
Ehe. Manake tutawaona, tutawajua na tutauona uchi wao. Manake kama wao walitufanyia sisi wakaiba people zao zitaibwa na tutaona.
Amen.
Kama waliiba uhalisia wetu wakatufanya tuwe makahaba, makahaba watakuwa wao nini wenyewe, Na tutaona chochote walichokifanya.
Wenyewe. Amen.
Mungu anasema ya kwamba nitawaonesha mataifa uchi wako. Ehe.
Na falme aibu yako.
Aibu itawekwa wazi.
Amen.
Kwa sababu dada, wewe ulivyokuwa unakuja kunibusu mimi, kunionyesha unanipenda Yuda, kumbe wewe ndio unayeniuza, kumbe wewe ndio umepeleka kule hela, kumbe wewe ndio umepokea mahari yangu, kumbe wewe ndio ulinifanya mimi niwe fisi mtu, kumbe wewe ndio unayenipanda usiku, kumbe wewe ndio unayenigeuza mimi panya. Hujai kuota unajiona mtu wewe ni panya, unajiona wewe ni paka, huelewi nimekuwaje paka, unajiona unaenda unaiba vitu kwa watu. Neno la Mungu linasema na falme zako aibu yako, nami nitatupa uchafu uchukizao juu yako. Kila mchawi unayenisikiliza, kila mwangaji unayenisikiliza, kila mganga unayenisikiliza, uchafu uchukizao utakaa juu yako.
Amen. Amen.
Watu watanyang'anywa miili yao walioiba kishirikina. Watu watanyang'anywa sura zao walizoziiba kishirikina. Na waliokuwa wanajifanya ni wasafi watakuwa wachafu.
Amen.
Ndugu yoyote aliyesababisha, ndio ninaomba hivyo, aliyesababisha shida, aliyeleta chukizo, uchafu ukae juu yake.
Amen. Amen.
Uchafu ukae juu ya nyumba yake, uchafu ukae juu ya malango yake, uchafu ukae juu ya madhabahu yake.
Amen. Amen. Amen.
Aibu, aibu, aibu ipatikane kwenye nyumba zao.
Amen. Amen.
Ipatikane kwenye nyumba zao.
Amen.
Iwe unajifanya wewe ni mlokole kumbe ni feki.
Amen.
Unajifanya ni rafiki kumbe ni feki.
Nasema aibu ikae juu yako, machukizo yakae juu yako.
Amen. Amen.
Nami natamka marinda yako yanafunuliwa.
Amen.
Natamka marinda yako yanafunuliwa.
Amen.
Na uchi wako unawekwa wazi.
Amen.
Na uchi wako unawekwa wazi.
Amen.
Neno la Mungu linasema nami nitatupa uchafu uchukizao juu yako.
Amen.
Anasema kukufanya uwe mchafu, nami nitakufanya kuwa kitu cha kutazamwa kwa dharau.
Amen. Amen.
Kila uliyetutengeneza, kila uliyetutoa kafara, dharau ikae juu yako.
Amen.
Udharauliwe mchana, udharauliwe usiku, wazao wako wadharauliwe, wazao wako wapigwe, wazao wako wakose kazi, wazao wako wakose mapato, wazao wako wasivune shambani, wadharauliwe mjini, wadharauliwe mashambani, wapigwe kwenye nyumba zao, wapigwe nje ya nyumba zao, wavunjwe vunjwe, wawekwe uchi.
Amen. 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 Amen.
Ninasema usiku wa leo, ninasema usiku wa leo, kila kikao cha kichawi ambacho kinajadili majina ya hawa watoto, ya kwamba hakutakuwa na nuru ya bibi harusi, hakutakuwa na nuru ya bwana harusi, ninavamia kikao chenu mimi na Meledi.
Amen. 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 Amen.
Tunavamia kikao chenu, tunavamia kikao chenu, tunayafuta hayo majina.
Ramatayamanda. Rakatayamande. Rekomataya.
Redabakana mahaya riandabasakataya iyanomosaya, kila simu mlizoiba, kila mawasiliano mlioiba tunayarejesha, kila kalenda zenu za kipepo tunazichana.
Zatapatapataya. Rabashanda
Yakadababekana manda rakabasakata haya, kila waganga, kila washirikina, yedababazadaba yedababazadaba, achieni hizo nyumba, achieni hao watoto, achieni maji yao ya kunywa, achieni chakula chao, achieni miili yao.
Amen. Amen.
Natamka mgongo unapona, natamka miguu inapona, natamka sehemu za siri zinapona, natamka pipuli zinarudi, natamka matiti yanakaa sawa, natamka uso unakaa sawa.
Amen. Amen.
Tunaingia kwenye hilo geti.
Yakatayamande. Amen.
Akana masanda bade, kila miili ya watu mlioichukua, nasema nimesimama hapo, toeni viungo vyao nje, toeni hayo macho nje, toeni tumbo la uzazi nje, toeni hizo fibroid zenu mlizoweka, rudisheni mirija.
Yekotayamande. Amen.
Nasema rudisheni mirija.
Amen.
Nasema rudisheni mirija.
Amen.
Nasema rudisheni ovaries.
Amen.
Nasema rudisheni mifupa.
Amen.
Nasema takaseni hiyo damu.
Amen.
Kila ukimwi mlioweka, kila diabetes mlioweka, kila kushindwa kutembea, aka na masanda reta makadabaya rakona mandakataya, malaika wanaingia humo ndani saa hii, wanaingia humo ndani saa hii, katikati ya hilo giza, katikati ya hiyo mizizi ambayo mmeichimba ili muwaletee watu, ili watu wakose maisha, ili mahusiano yavunjwe.
Amen. Amen. Rabababashataya. Rakatabasataya. Yakatabasakataya. Rabababashakataya manda. Zatabasakaramanda. Rabababababa.
Ninakausha hiyo mizizi, ninakausha hiyo mizizi. Malaika, chimbueni hiyo mizizi. Kila watoto wachanga mliowatoa kafara, radababa zagadabaya, in the mighty name of Jesus.
Amen.
Ninatamka yoyote ambaye haukuwa sawa umekuwa sawa.
Amen.
Uliyekuwa unaumwa natamka umepona.
Amen.
Nasema umepona.
Amen.
Nasema umepona.
Amen.
Kila Mnyakyusa unayenisikia, umeachilia hiyo huzuni.
Amen.
Umeachilia hizo mali za kipepo.
Amen.
Umeachilia hayo mashetani.
Amen.
Kila waliokuwa wanashiriki Freemason, umeingia mkataba na Freemason.
Amen.
Umeingia mkataba, umepewa mapete ya kichawi.
Amen.
Unayachia kuanzia sasa.
Amen.
Baba, ninatamka uhai.
Amen.
Baba, ninatamka uzima.
Amen.
Baba, ninatamka huu ni mwanzo wa kila kilima na milima kushushwa.
Amen.
Rida basanda brade. Nafunika watoto wako kwa damu yako.
Amen.
Ninawasha taa zilizozimwa juu ya nyumba zao.
Amen.
Ninawasha taa zilizozimwa juu ya nyumba zao.
Amen.
Njia zao hazitakuwa maombolezo tena.
Amen.
Njia zao hazitakuwa ukiwa tena.
Amen.
Njia zao hazitakuwa na majani tena.
Amen.
Bali sauti za bibi harusi na sauti za bwana harusi zitasikiwa. In Jesus mighty name, amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo ametupa ya kuingia kwenye session ya maombi.
Amen.
Kama umepona andika hapo chini. Ninaona mtu ulikuwa na migraine headache, ninaona hiyo headache ikiwa inakuachia. Nimeona msichana mwingine wakati tunaomba umeanza kupata bleed ambayo ulikuwa haupati, na mwingine ulikuwa na overbleeding imestop.
Amen.
Overbleeding yoyote ujue ni wachawi wanakunywa hiyo damu. Hiyo overbleeding naona imestop. Ninaona mtu ulikuwa una paralysis unusu upande, nimeona ukiwa unaweza kutingisha viungo vyako.
Amen.
Mwingine ulikuwa umelala kitandani, sasa ninakuona unasimama unatembea. Tembea. Kama ulikuwa Unatumia gongo, tupa gongo, tembea. Kwa sababu viungo vyako vimerejeshwa.
Amen.
Tembea.
Amen.
Tembea mahali popote unaposikia sauti yangu, tembea.
Amen.
Namuona mwingine ulikuwa una eyesight mbovu, ninaona hiyo eyesight ikiwa imepona.
Mm.
In Jesus mighty name. Nataka nichukue nafasi hii kwa ajili ya kuwaita watu ambao wanatakiwa kuokoka.
Mm.
Unatakiwa kuokoka, umpe Kristo maisha yako. Basi naomba nikupe nafasi muda huu kwa ajili ya kumpa Kristo maisha yako. Utafuata hii sala ambayo ninasema, halafu utatuandikia hapo chini, nimekueleza bila Mungu huwezi kushinda nguvu za giza.
Mm. Mm. Amen.
Bila Mungu huwezi kushinda nguvu za wachawi. Bila Mungu taa yako itazimwa.
Amen. Mm.
Kuna sababu nyingi za kuwa na Mungu kuliko uchache. Ukiacha kumpenda, lakini pia it's for your own protection.
Amen. Mm. Amen.
It's for your own benefit. Kwa hiyo nataka utafuata haya maneno yangu, alafu tutaingia kwenye kipindi kinachofuata.
Amen.
Sema na mimi, Bwana Yesu, asante kwa kunipenda.
Bwana Yesu, asante kwa kunipenda.
Asante kwa kunilinda na kunifia msalabani.
Asante kwa kunilinda na kunifia msalabani.
Leo hii nakukabidhi maisha yangu.
Leo hii nakukabidhi maisha yangu.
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 Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Mimi niwe wako na wewe uwe wangu.
Mimi niwe wako na wewe wangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ninakuombea Mungu akutunze na ninakutangazia kuanzia sasa nguvu za giza hazitakushinda tena.
Mm. Mm. Mm.
Watapigana sana lakini hawatafanyaje?
Hawatashinda.
Hawatashinda.
Amen.
Nataka nikusisitize pia kuanza kutoa sadaka yako usiku wa leo ni muhimu.
Mm. Amen. Mm.
Zinapoanza session kama hizi, maanake semina imeshafanya nini?
Imeanza.
Kongamano limeshafanya nini?
Limeanza.
Limeanza.
Mm.
Achilia sadaka yako mbele za Bwana, sasa na Roho Mtakatifu anavyokuongoza.
Amen. Mm.
Usipuuzie ukasema ah, Bwana mimi nitatoa siku nyingine.
Mm.
Wengine imeanza kufunguliwa leo.
Amen.
Shida uliokuwa unaisubiri hadi Jumamosi imeanza kuondolewa leo. Kwa hiyo nataka nikuombee sadaka yako, alafu nimkaribishe dada Melebi. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka za watoto wako, na ulituambia sadaka ya kwanza ni sacrificial offering.
Mm. Mm.
Ni sadaka ambayo tunaitoa kwa ajili ya kutusaidia e Bwana kwenye kile sehemu ambayo kafara zilikuwa zimetolewa.
Mm. Mm. Mm.
Tunakushukuru kwa sababu ulipokufa msalabani hakuna cha kutupiga zaidi ya hicho na hakuna sadaka ya juu zaidi ya hiyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu, tunapotoa sadaka yetu hii ni ya shukrani juu ya sadaka ulioisema, nasi tunaiachilia juu ya madhabahu.
Mm. Mm. Amen.
Asante kwa sababu kafara zote zilizokuwa zimesemwa, kafara zote zilizokuwa zimesimamiwa zinaenda kuvurugika.
Mm.
In Jesus mighty name, amen.
Amen. Amen. Amen. Tunashukuru. Basi utatuma sadaka yako kwenye namba 0717047067, 0717047067. Lakini pia wewe ambaye umeokoka utatuma jina lako kwenye namba 0716052202, 0716052202. Kwa hiyo na pia kama ambavyo mtumishi wa Mungu amesema, Jumamosi hii kesho tu tuseme kesho kabisa, ibada yetu inaanza saa 7 kamili, lakini unaweza ukafika mapema kuanzia saa 12 asubuhi, milango itakuwepo iko wazi.
Yes.
Fika mapema, kaa kwenye uwepo wa Bwana, anza kuomba.
Amen.
Nafikiri utakuwa umesikia somo na umesikia maombi, umeona kitu gani ambacho Mungu amekusudia kukifanya. Mama, sema kidogo kwa ajili ya kongamano linaloanza kesho la Jumapili.
Mi nataka niwatie watu moyo.
Mm.
Halafu pia Jumapili iliyopita nilikuwa nimeongea kwa habari ya watoto kwamba ikiwezekana watoto wabaki wapi?
Mm. Mm.
Nyumbani.
Nyumbani. Mm.
Wamama wachache walinisema na mimi wakaniambia kwamba mama, sisi wengine hatuna watu wa kuachia nini watoto wetu.
Mm. Watoto. Mm.
Mi sina tatizo.
Mm.
Niliposema watoto waachwe nyumbani ni kwa sababu najua how intense the session will be.
Mm. Mm.
Lakini mama huwaga ashindwi namna ya kumlea nani mtoto wake.
Mtoto wake. Mm.
Huwa ashindwi namna ya kumlea nani mtoto wake.
Mm.
Una vitoto vyako 6 njoo navyo.
Mm. Amen.
Na vitoto vyako 20 njoo navyo.
Njoo navyo. Amen.
Ujue namna ya kufanya nini? Ya kukaa nao.
Kukaa navyo.
Ombi langu ni hilo tu, kwa sababu Jumamosi na Jumapili ushers watakuwa bize sana.
Mm.
Na wewe unajua watoto wanavyonipenda mimi.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Watoto wataka waje wanikimbilie, waniite Mami Mocky, Mami Mocky nikumbatie, Mami Mocky nibusu. Sasa hii weekend modi yangu mimi haitakuwa mama.
Mm.
Unaelewa? Sasa nisiye nikamwona mtoto nikamsukuma kidogo pembeni, mtoto aseme mbona Mami Mocky leo afanye nini?
Mm.
Anipendi.
Anipendi. Mm.
Kwa ninaomba kaa na mwanao, niko kazini na hii kazi sio nyepesi. Ndio maana nyinyi kina Melebi wote mnanijua.
Mm.
Yaani kwamba nikisema tunaenda tunafanya nini?
Mm. Tunaenda.
Tunaenda.
Mm.
Tutakuwa na kazi kubwa sana. Kwa hiyo kama unakosa amani kumwacha mtoto nyumbani, beba mdada na mtoto wakae kwenye gari.
Mm.
Sawa, eh? Beba mtoto wako kaa naye ibadani, mtandikie pale chini, whatever the case is, lakini hakikisha hakudistract.
Mm. Mm.
Ila kama una uwezo wa kumwacha nyumbani, narudia, muache wapi?
Mm. Nyumbani.
Hii ni session ya watu wazima.
Mm. Mm.
Nasikia anachosema, lakini kama hauna mtu, kwangu haitakuwa disobedient.
Mm. Mm. Mm.
Ni wewe umeamua kumbeba mwanao, umefanya nini? Umekuja naye kwa mapenzi mema kabisa, njoo naye, lakini asisumbue.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu tunawajua watoto. Sasa Mungu akupe concentration na pia akupe kumlea mtoto. Kwa hiyo kama mama hauna mtoto wa kumwacha mtoto nyumbani na mtu, omba rehema mapema mbele za Mungu. Mwambie Mungu wako katoto kakifika kalale, kakifika katulie, ili na wewe upate nafasi ya kufanya nini, ya kufunguliwa.
Amen.
Zaidi ya yote tuonane Jumamosi mapema sana.
Amen.
Nimesema napanda mapema. Una uchawi uliopewa, una vitu ulipewa na waganga, naomba uvilete. Kutakuwa na box pale pembeni, kadumbukize kwenye hilo nini box.
Box.
Una zawadi ulizopewa na mchumba, una amani nazo, zibebe, njoo nazo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andaa sadaka zako. Sacrificial offering, sadaka yako ya shukrani Jumapili asubuhi, covenant loving offering jioni. Sawa na Mungu atakavyofanyeje? Atakavyokuongoza.
Amen.
Mungu akubariki sana and I'll see you tomorrow mapema mno.
Amen. Na kama ni mara yako ya kwanza hujawahi kufika kwenye ibada zetu, ni hapa hapa Mbezi Beach, kituo kipya, basi utanipigia kwenye simu namba 0716052202, 0716052202. Nitakuelekeza kabisa namna ya kufika. Lakini kama unaona unapiga sipokei, wewe ni SMS kwamba tu nenda straight Dada Mary, naomba nielekeze namna ya kufika, nami nitakujibu haraka. Lakini pia mtu yoyote ambaye unasikia sauti hii, mtumie na ujumbe na mwingine, usimwache mtu akapita kwenye neema hii kubwa ambayo Mungu amekusudia kutufungua.
Tena naomba niseme, hata kama una tabia za kwenda kwa waganga usiogope kuja, njoo. Hata kama mchawi, njoo.
Yes, njoo. Amen.
Kuna wachawi ambao waliokokaga wakaacha uchawi. Njoo. Mungu atakutembelea. Mungu ni Mungu wa wote. Baba yetu alituambia hamna shetani hajaumba mwanadamu hata mmoja.
Amen. Hata mmoja.
Tunawakemea kwa sababu nia zao ni mbaya. Lakini kama unakuja unataka kuokoka, njoo. Mbona wameshaokoka wengi, ni si ndio huwa hatukwambii?
Amen.
Si unajua Melebi, wameshaokoka wachawi wengi sana humu ndani. Sisi ndio huwa hatukwambii wewe. Lakini kama wewe ni mtu wa kiroho utajua kabisa lile pambano ni kati ya mtu na nani? Na mchawi. Njoo uokoke. Lakini pia kama unataka kuja kutesti zali, njoo ufe.
Amen.
Nimemaliza.
Amen. Basi tuonane kesho. Mungu akubariki sana na tutafurahi kukuona. Amen.